Kikosi maalum cha kuzuia ujambazi nchini kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Mwanza kimefanikiwa kuwakamata watu watatu wanaotuhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya uporaji kwa kutumia silaha kwenye maduka ya wafanyabiashara wa miamala ya fedha jijini Mwanza. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwenye nyumba moja iliyoko eneo la Bugarika jijini Mwanza, ambapo baada ya upekuzi bunduki moja aina ya SMG, magazini 4, risasi 144 pamoja na mavazi mbalimbali ya kufunika sura vilipatikana. Tupate taarifa zaidi.
Kuzuia ujambazi nchini kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Mwanza kimefanikiwa kuwakamata watu watatu wanaotuhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya uporaji wa kutumia silaha kwenye maduka ya wafanyabiashara wa miamala ya fedha jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwenye nyumba moja iliyoko eneo la Bugarika jijini Mwanza, ambapo baada ya upekuzi bunduki moja aina ya SMG, magazini 4, risasi 144 pamoja na mavazi mbalimbali ya kufunika sura vilipatikana.
Wakati wa kufuatilia tuliweza kuwasiliana na wenzetu wa Dar es Salaam na wenyewe vile vile, bahati nzuri wakaweza kumkamata mmoja ambao wanaofanya matukio mpaka huku kwa Mwanza. Baada ya askari kuja hapa na mtuhumiwa ambao aliweza kushirikiana na askari wa hapa na kuweza kuelekea hapo nilipokuwa nimeeleza sehemu inaitwa Bugarika kata Pamba, na kuweza kuvamia nyumba ile, na humu ndani kuweza kukamata watu wawili watatu. Katika nyumba ile waliweza kukamata ESMG yenye namba NOKH 347818 na magazini hizo kama nilivyozungumza 4 ambazo ndani kuna risasi.
Watuhumiwa watatu wanashikiliwa na polisi kuhusiana na uporaji kwenye maduka ya miamala ya fedha jijini Mwanza ni Salum Hamis, Amina Salum pamoja na Haruna Yusuf.
Tumewakamata hao, lakini vile vile wanatoa ushirikiano kuweza kujua wengine ambao inapaswa kuweza kukamata. Hivyo tunamtafuta, na kama kuna mtu anaweza akamuona kwa jina, anasemekana anaitwa Saidi Hamisi Mbuli Tembo.
Wafanyabiashara 18 wa maduka ya miamala ya fedha wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine kadhaa kujeruhiwa jijini Mwanza tangu kuanzia kwa matukio ya uporaji kwenye maduka ya miamala ya fedha Februari mwaka huu. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mwanza limekamata shehena ya tani 26 za sukari katika msako wa kuwabaini wafanyabiashara wasioaminifu ambao wameficha sukari na hivyo kusababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo. Sukari hiyo ambayo ni mali ya mfanyabiashara Adam Balenga imekamatwa katika mtaa wa Rufiji jijini Mwanza ikiwa kwenye gari aina ya Scania lenye namba za usajili T200 BSV. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Hamed Msangi amesema kuwa polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine inaendelea na uchunguzi wa shehena hiyo.
Kwamba tujafika mwisho kusema kwamba hii iko katika direction ipi, tukamilishe, tujiondolee shaka kama je, walikuwa wanataka kufanya mchezo mchafu kwenda kuficha kwa ajili ya kurusha bei, ama ni kweli alikuwa anauza kwa hao wenye maduka madogo madogo.